Rais William Ruto na wandani wake leo walizuru kaunti ya Vihiga kuzindua mradi wa maji wa shilingi bilioni 1.7 utakaosaidia takriban watu 400,000 katika maeneo ya Mbane, Maseno na Kaimosi.
Mimi nimeambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo.
Rais amewarai wananchi wasifanye maandamano huku akiwashutumu viongozi wa Azimio kwa kuzua vurugu.
Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mlibakisha ati mtapiga siku ingine? Si ilipiga ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 iko hapa mbele? Si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho.
Viongozi wa Kenya Kwanza nao wamewapa changamoto viongozi wa Azimio waeke familia zao mbele wakati wa maandamano.
Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa, na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani.
Huwezi ambia watoto wa wamama wengine waende wakaandamane, wapigane na mawe, wafinywe na wako umewafungia kwa nyumba.
Rais Ruto amewaahidi wananchi kuwa atakuza kilimo ili kupunguza gharama ya maisha.
Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani.
Rais William Ruto pia alizuru kaunti ya Kisii na kuendeleza wito wake wa kuwataka wananchi wasishiriki maandamano. Maandamano yajayo ya Azimio yamepangwa kufanyika Jumatano ijayo. Harriet Chimea, K24.